Metala ula shita.
Anacheka pole pole.
Nilijua utapita hapa. Watu wenye mizigo mizito ya roho huvutwa na maneno yenye ukimya.
Uembwa nani hakanda unatina? Kama umenitafuta kwa siri, basi na imani kuna jambo la kuzungumza. Au unataka kupima nguvu zangu?
Nguvu zako mimi sizitilii shaka. Ninachokitilia shaka ni subira yako. Sengo anafanya mchezo mchafu kukuchosha, na lengo lake ili ufanye kosa moja tu.
Kosa langu litakuwa ni lipi hapo? Kuendelea kutizama roho za watu zikiteketea kisha nikaangalia?
Hapana. Kosa lako ni kumwangalia Shavani kama adui badala ya mhanga.
Makaukau ino iyeyei ekumeana ama ekiana ekamehameha. Wembwa nani hakanda unatina? Unataka kumaanisha kuwa mwanafunzi wake ndio ufa kumteketeza Sengo?
Ndiyo. Na ufa huo ukivunjika vibaya, basi utaumiza hata wasiostahili. Basi chagua hatua zako kwa akili na wala sio hasira.
Nigojo na videre debore Manolo souno. Kama utanipa onyo, basi jiandae kwa vita, kwa sababu vita hii haitomwacha mtu bila kovu. Uembwa nani hakanda unatina?
Kila siku nahisi kama kuna kitu ndani yangu kinanivuta nisipotaka. Naogopa nikipoteza mimi ni nani?
Asharara. Kupotea ndo kuna kuunda upya. Ukiendelea kushikilia huruma, utabaki kuwa mtumwa milele.
Na ni kwa nini kila nikiota naona damu na vifo?
Kwa sababu nguvu haziji kwa nyimbo za furaha. Uje kwa vilio, kwa damu na sadaka.
Na sadaka hiyo ni nani mwisho wa siku?
Ni wewe. Lazima Shavani wa zamani afe ili Shavani mpya mwenye nguvu azaliwe.
Moyo mweusi unavyopiga, Sengo ni jina lake, siwezi pinga, mzee wa mishenye.
Sikujua nitakukuta ukiwa hivi. Ukimya wako una sauti kuliko maneno.
Wanda, nahisi kama naishi maisha ya watu wawili, maisha yangu na mwingine ambaye nisiyemfahamu.
Kuna ukweli ambao haukuandaliwa kwa ajili ya moyo wako.
Wanda, mimi nalijua hilo, lakini ukweli wowote ni bora kuliko kuishi gizani. Ninachokichukia mimi ni kudanganywa.
Na kuogopa Kakoso, na sio kwa sababu wewe ni hatari, bali ni kwa sababu huo ukweli unaweza kukuvunja.
Ni bora nivunjike nikijua kuliko nivunjike nikihisi.
Yeah. Moyo mweusi unavyopiga, Sengo ni jina lake, siwezi pinga.
Sengo anazidi kuvuka mipaka, lakini bado unataka tuendelee kusubiri?
Kumkimbilia adui ndicho anachotaka. Anataka damu ya mtu mwenye heshima ili ajenge jina.
Na Shavani je, anaamini kila neno ambalo anaambiwa?
Na hapo ndipo penye maumivu. Kijana huyo ana roho safi, amekumbatia giza kwa sababu ya hofu.
Basi tukichelewa tutakuwa na sisi tumeshiriki kosa. Hivyo inatakiwa tuchukue maamuzi ya haraka.
Lukuga, mimi ndio maana nimeshauri hili zoezi lianze mapema leo.
Narabuku.
Simba, Simba la Masimba Sengo.
Metalaula shita, metalaula shita, metalaula shita. Njia ndani niliipenda na nikaitekeleza, lakini nimezalauliwa. Ila sasa wananihofia na haitabadilika hiyo.
Samani mzee baba, najua huenda kuja bila taarifa inaweza sikupendeze, ila kuna jambo lazima ulijue. Lukuga ana mpango mbaya sana juu yako, anataka kukufanya uwe chizi maskini ya Mungu. Na mtaa mzima wakuone mtu wa ajabu na wakudharau mzee baba. Sasa mimi naumia, kwa nini wakudharau?
Nani amekwambia hayo? Na anataka kutekeleza hilo lini?
Sijajua, ila mpeleka taarifa zaidi Nilwamie ndo anachukua taarifa zako na kumpa. Na kwa inavyosemekana hata Lemenga ni mchawi. Hili limekaaje mzee baba?
Asharara. Unataka kujua kuhusu Lemenga au umeniletea taarifa?
Sio mbaya kama nikijua. Najua unajua, huwezi shindwa elewa kama kuna siri yoyote inayomhusu Lemenga, na lazima nijue, nimpelekee mchumba wangu zawadi ya Valentine Day ya umbea.
Unaweza ukaenda.
Naam.
Kama taarifa umeshazileta, unaweza ukaenda.
Sasa mimi nitampelekeaje mchumba wangu zawadi ya Valentine Day? Nilimwahidi nitampa umbea mzuri. Wewe.
Sengo amekuwa na moyo mweusi tofauti hata nilivyofikiri, na ugomvi wenu hauwezi kumalizika mpaka pale mtakapoachana wewe na Wanda.
Kwa hiyo Sengo aliamua kuwa mchawi baada ya mimi kuwa na Wanda, sio?
Na ugomvi wenu ni mkubwa sana, japokuwa inaonekana kuna mambo mengine ambayo yamempelekea Sengo kuwa na roho mbaya. Imefika hatua hata mimi mwenyewe sasa hivi nimekuwa adui yake.
Kwa hiyo wewe ndio ambaye ulimfundisha uchawi Sengo?
Ndiyo.
Kwa hiyo maana yake hapo na wewe ni mchawi.
Kakoso, tumekuja kujua namna ya kutatua tatizo au kumjua Lukuga?
Funga kupo lako. Tena wewe hata usiongee kabisa. Tafadhali.
Kakoso, hauna haja ya kumlaumu Wanda kwa kufanya maamuzi ya kuwa na wewe, ila ni ujinga wa Sengo kuamua kuwa mchawi kisa mapenzi.
Sawa. Sengo umesema ameamua kuwa mchawi kwa ujinga wa kisa mapenzi. Na wewe ni ujinga upi ambao ulikufanya wewe mchawi?
Narabuku chizwe. Nani mjinga? Wanda, mtoe mtu wako hapa kabla sijafanya maamuzi magumu ya kumgeuza kuku jike. Wewe wanampanda tu, wewe wanampanda every day. Mtoe hapa. Kubwa babake.
Katikati ya giza inapiga.
Mwanzo nilikuonya kwa mdomo, lakini ukaleta madharau.
Simba, Simba lama Simba Sengo. Simba, Simba lama Simba Sengo.
Ngozi yangu inahisi baridi ya uchawi, nyayo zinapotea.
Ila unaonekana ni mtu mwenye kiburi na dharau. Lakini kama utataka nitumie nguvu zangu, basi ninaweza kukuonyesha nguvu zangu. Maana mimi si nguvu tu, bali ni nguvu inayotembea.
Nakuhurumia sana binti Mazinde. Sijawahi tishwa mimi na kenge kama wewe.
Makaukau ino yeyai ekumea na ama. Ekia naye kamehameha. Wembwa. Nani hakanda unatina? Najua kuwa unajiamini sana. Najua unaamini kuwa una uwezo wa kumzuru yeyote yule na kwa hali yoyote unayoitaka wewe. Lakini unajidanganya Sengo. Sio kwa King, mwana wa Mazinde. Wembwa. Nani hakanda unatina?
Salma Mapoa, hiki kiumbe kilichosimama hapa tofauti na kile kiumbe mnachokijua nyinyi. Nina roho mbaya, mimi ni zaidi ya shetani.
Naomba unisikilize vizuri. Hapo awali nilikuwa naitwa Sengo, ila nao naitwa Simba. Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari, shetani la kuchemsha. Unapokatiza mbele ya simba mwenye njaa, hasa kwa vibaraka unaojifanya na nguvu mshororo kama wewe, utaliwa kichwa. Malkia Mzidole, mimi nina moyo mweusi usiokuwa na chembe ya huruma, hasa kwa kenge kama wewe.
Evuesi kuzis verano migojo na videre debure manolo sono. Huo moyo mweusi ambao unajitamba nao wewe ni kwa ajili ya wadhaifu Sengo, lakini sio kwa mtu kama mimi, ila sio kwa mimi King. King Mzidole, upepo wa kusi na kasi, mwana wa Mazinde. Leo nataka nikufundishe kuwa ni namna gani unaweza kuheshimu watu waliokuzidi uwezo. Wewe kwangu ni sawa na mtoto mdogo, mwali ambaye bado hujakamilika mafunzo. Nataka nikufundishe ni namna gani ya kumheshimu mume. Wembwa nani hakanda unatina. Wembwa.
Simba, Simba la Masimba Sengo. Simba, Simba la Masimba Sengo.
Asharara. Nilikwambia binti Mazinde, una uno sogojo, una mix baiasi, ila sio kwa sisi watoto wa pwani tunakula ilo uno. Sijui nikaache umu? Hapana, acha kaendelee kupumua. Metala ula shita.
Baba.
Wembwa. Wembwa. Aleka mwantumu ni athina. Ni athina nyoko. Kenge wa rangi rangi wewe. Vipi kama ningeamua nikuache humu kwenye kipembe, uishi milele kama shanga? Chunga sana siku nyingine ukikutana na kiumbe kama mimi, simba la Masimba Sengo, malaika wa shari, shetani la kuchemsha. Unajiita nguvu inayotembea. Wewe sio nguvu unayotembea, bali wewe ni chula unayerukaruka mkata viuno wewe. Si unajiita King Mzidole? Wewe ni Queen, Queen Mzidole. Uno sogojo una mix baiasi. Watoto wa pwani sisi tunakula ilo uno.
Makaukau.
Kelele! Hakuna makaukau hapa. Makaukau kuna misambusa, mikachumbali, mibagia. Kenge.
Ngeniua lakini siache. Mimi nitaokoa watu.
Anacheka pole pole, anacheka kwa sauti.